Karibu sana Austere, na utueleze hali halisi hadi hivi sasa baada ya viongozi hawa wa dini kwa maana ya makanisa ya Kiprotestant pamoja na kanisa Katoliki kukutana na pande zote mbili kwa maana ya Rais Felix Tshisekedi lakini pamoja na waasi wa M23 na AFC. Hali ipoje hivi sasa ya usalama katika eneo hilo?
Asante sana. Kweli ni kwamba hivi sasa wajumbe kutoka kanisa la Katolika na SSA kutoka mji mkuu wa Kinshasa waliwasili katika mji wa Goma jana kutokea mji wa Kigali, Rwanda, kwa sababu hakuna barabara nyingine, hakuna ndege inaweza kutua hapa ama barabara ya kupita hapa. Na hao wamekutana na viongozi wa kundi la waasi wa M23 na AFC, yani ikiwemo Corneille Nangaa pamoja na timu lingine la M23. Shole akiwa ni msemaji wa kanisa Katolika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amesema kwamba ikiwa wamekuja hapa ni baada ya kukutana na Rais Felix Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mjini Kinshasa, na vile vile wanatarajia kukutana na makundi mengine kama upinzani akina Moise Katumbi, Joseph Kabila rais wa zamani, lakini akasema kwamba lengo lao kubwa kuja kukutana na M23 kwa sababu M23 imekuwa mdau mkubwa katika swala la kuleta amani Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Amesema kwamba sasa hivi mwaka wa 2025 Kongo lazima ipate amani bila kupitia silaha. Wanasema kwamba wanataka amani ipatikane kupitia mazungumzo ama maridhiano ya kijamii, lazima watu waungane. Na amesema kwamba wao hawakuja kusema kwamba watu wazungumze, hapana, lakini wanataka maridhiano ya kijamii kati ya wananchi. Na wakati ambapo tunazungumza, japo wamekutana na hawa viongozi wa kanisa Katoliki wakiwa maaskofu, mapigano bado yanaendelea Kivu Kusini, karibu na eneo la Ihusi, ikiwa kwenye kilomita karibu 25 karibu na uwanja wa ndege wa Kavumu, ikiwa kama vile kilomita 65 na mji wa Bukavu, hali ambayo inaendelea kuleta hali ya wasiwasi.
Okay. Sawa. Sawa, sawa.
Na wakati ambapo tunazungumza ni kwamba kuna watu 6 ambao wamejeruhiwa wakati ambapo ndege ya kijeshi ilikuja kushambulia kijiji cha Ihusi na kingine ambacho cha Kalehe. Kwa bahati mbaya walitaka kushambulia waasi wa M23, lakini kwa bahati mbaya bomu zikapitia kwenye wananchi ambao walikuwa wakizika watu watano waliojeruhiwa hapo jana.
Austere, pamoja na hilo tunafahamu kabisa kulikuwa kuna ule mkutano ambao umefanyika Dar es Salaam hivi karibuni na ulikuwa na maazimio mbalimbali, lengo ikiwa ni kusitishwa kwa mapigano lakini kupatikana kwa amani katika eneo hilo la Mashariki ya Kati. Ni kwamba maazimio yale yamepuuzwa au vipi katika eneo hilo?
Ndugu yangu, ni kwamba kweli ni kwamba fahamu kwamba mkutano kwanza ulifanyika Dar es Salaam kati ya EAC pamoja na SADC, lakini viongozi hao waliomba kwamba kuwe na usitishaji wa mapigano. Hadi sasa hawajasitisha mapigano, na hii hata inaleta wasiwasi kwamba je, kwa nini waasi wa M23 wanapuuza msimamo wa viongozi ama marais? Lakini M23 nao wanasema kwamba ni serikali ndio ilikeuka, yani inakuwa tu ni kuchongeana, lakini watu wanasema kwamba wameshafahamu mchezo mara nyingi wa M23 wanafanya hiyo wanaita fight and talk. Yani tuzungumuze lakini tukipigana. Hiyo ndio kitu kimekuwa kikiendelea. Kwa hiyo hadi tukizungumza baada ya mkutano uliofanyika Dar es Salaam, lakini bado mapigano yanaendelea na waasi walikuwa hawajafika hii sehemu ambao wamefika, lakini bado wanasonga mbele sasa.
Asante. Lakini wakati huu sasa tukatazame yale maazimio ambayo yalifikiwa katika mkutano wa viongozi wakuu wa nchi za SADC kwa maana ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika pamoja na wale wa Afrika Mashariki ambao walifikia maazimio mbalimbali ambayo walitaraji katika kuweza kufikiwa kwa mpango ufikiwaji wa amani katika eneo hilo, na tuweze kuyatizama sasa. Miongoni mwake ni usitishaji wa mapigano mara moja bila masharti yoyote, ni miongoni mwa maazimio ambayo yalifikiwa ili kuweza kufikia matarajio ya kuweza kusitisha mapigano na upatikanaji wa amani katika eneo la mashariki mwa DRC. Na lingine ilikuwa ni ufunguzi wa uwanja wa ndege wa Goma. Tufahamu kabisa uwanja huu ni uwanja muhimu kwa swala zima la upatikanaji wa amani, lakini pia ni uwanja muhimu ambao pia umekuwa ukitumika katika kufikisha huduma za kibinadamu katika eneo la mashariki ya DRC ili kuweza kufikiwa kwa wale ambao wameathiriwa na vita. Kwa maana hiyo viongozi hao waliazimia kwamba uwanja huo uweze kufunguliwa ili huduma ziweze kupatikana kwa uhakika zaidi. Lingine ni urejeshaji wa miili ya marehemu na uokoaji wa majeruhi ambao pia Wameathirika kutokana na vita vyenyewe, na viongozi hao walisisitiza hilo ili amani na watu ambao hawana hatia waweze kurejea na kuishi maisha ya kawaida kutokana na athari za vita vyenyewe ambazo zimeendelea. Na lingine ni mazungumzo jumuishi kwa ajili ya suluhisho la kudumu, na mazungumzo yenyewe ni kujumuisha makundi yote ambayo yamehusiana katika vita vyenyewe mashariki mwa DRC. Tunafahamu kabisa upande wa serikali, upande pia wa makundi ya waasi wa M23 na AFC, ili amani iweze kupatikana katika hilo. Lingine katika hilo ni kutokomeza vikundi vya waasi na kuondoa majeshi ya Rwanda ambayo pia yameainisha katika vikundi vyenyewe ili kuweza kupatikana kwa amani. Vikundi tunafahamu vipo vingi, lakini mwisho wa siku viweze kutokomezwa, amani ipatikane mashariki mwa DRC. Yalikuwa mengi katika mlolongo mzima wa maazimio ambayo yalifikiwa na viongozi wa Afrika Mashariki pamoja na viongozi wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika kwa maana ya SADC.